إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمات، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuzidisha shukrani zetu kwa Allah juu ya yale ambayo Allah ametuneemesha sisi katika neema nyingi, wa minha ni'matul islami wa ni'matu sunna. Hatuna budi kuendeleza shukrani zetu kwa Allah subhanahu ambaye ametuneemesha sisi neema nyingi sana. Miongoni mwa neema zake ambazo Allah zipo juu yetu sisi ni neema ya Uislamu, kadhalika na neema ya Sunna. Allah ametufanya sisi kuwa ni Waislamu. Allah ametufanya sisi tunajinasibisha na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hizi ni neema kubwa sana ambazo hatuzijua kwamba ni neema na ni kubwa, isipokuwa yule ambaye anayejua thamani ya vitu viwili hivi, akafahamu ukubwa wake. Kwa nini mimi Allah amenifanya ni Muislamu? Nimezaliwa, nimeifahamu, najielewa, nimekuwa mimi ni Muislamu. Au vile vile Mimi nimekuwa nipo katika sunna. Haya anayeyafahamu ni huyo ambaye anayejua thamani ya vitu viwili hivi. Na sisi biidhnillah insha Allah minhum, ni katika miongoni mwa hao. Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya kuwa ni katika hao, katika wale ambao amewaneemesha na Uislamu na akawaneemesha na sunna. Fa ahlu sunnati inda almuslimin qalilun, watu wa sunna wanaojinasibisha na sunna kwenye Waislamu na Uislamu ni wachache. Waislamu ni wengi ambao wanajinasibisha na Uislamu. Leo Shia, Rafidha, kadhalika na mapote yao mengine, ukimuuliza atakwambia mimi ni Muislamu, lakini yeye ni Shii, Rafidhi ama Ismailia au mwingineo katika mapote yao, mapote waovu, mapotofu. Na ukimkuta kadhalika naye Kadiria na mapote yao ya kisufi, ama Kadiria au Shadhilia au Nakshabandia na wengineo katika hao, na atakwambia ana Muslim tena Sunni. Shi'atu Rafidha katika waandishi wao wameandika Shi'atuhum ahlu sunna, Ashi'atuhum ahlu sunna, Shia ndio watu wa sunna. Allahu akbar! Vipi wao ndio watu wa sunna? Ma hiya sunnatu allati yansibunaha, ni ipi hiyo sunna ambayo wao wanajinasibisha nayo? Sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, au sunna gani ambao wao wanajinasibisha nayo? Lakini kwa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iko mbali na wao, na wao wako mbali na sunna hiyo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu nyingi. Miongoni mwa sababu zenye kuonyesha hilo kwamba wao hawaitaki, wao wako mbali nayo, na sunna ya Mtume sallama inawakataa, nayo iko mbali na wao kadhalika, na wengineo na wengineo. Kila utakayemuuliza atasema mimi ni Muislamu, tena mimi ni sunni, au mimi ndio ahlu sunna. Anaweza akasema mimi sio sunni, lakini mimi ni ahlu sunna. Ndugu zangu katika imani, mahadhara wetu huu una anwani yake ambayo imetangazwa na iko wazi. Kwa hiyo muhadhara wetu huu, anwani ambayo iliyokuwepo, ambayo ilikuwa iwe ni kesho, lakini ni leo siku ya Jumamosi, ambayo ilikuwa ni muhadhara wa siku ya Jumapili, Kuisubirisha nafsi kwenye sunna za Rasuli, kuisubirisha nafsi katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maudhui hii ni maudhui pana, ni maudhui kunjufu iliyobeba ujumbe uliokuwa mkubwa sana, kuisubirisha nafsi, kuifanya nafsi kuwa na subra, kuifanya nafsi kuwa na thabat, kuweza kudumu na kubakia kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika jambo ambalo latakikana sisi tulifahamu na tulielewe, halafu tukishalielewa tulijue, ni nafasi ya subra kwa Muislamu.
Nafasi ya subra kwa Muislamu. Ni nini subra? Halafu jambo la pili ni kufahamu ni ipi hiyo sunna ambayo sisi tutatakikana tufanye subra juu yake, yani nafsi zetu zisubirie na zigojelee ndani yake au juu yake. Hivi ni vitu viwili vya mwanzo vinaanzia katika muhadhara huu. Subra ni ipi ambayo sisi tufanya, tutakikana tuifanye subra hiyo na tusubirishe katika hiyo sunna, na hiyo sunna nayo ni nini? Kwa hiyo vitu viwili vya mwanzo hivyo ambavyo vyatakikana sisi tuvielewe, yatakikana sisi tuvifahamu vitu hivyo. Tukishavifahamu, ina maana tutafahamu sasa maudhui nzima ya muhadhara huu. Nini subra? Maelezo ya wanawachuoni kwenye subra ni maelezo marefu sana, lakini katika maneno ya ujumla wanawachuoni wanapotuambia kuhusu subra wanasema kwamba ni khuluqun karimun yamna'u min fi'li ma la yahsunu. Khuluqun karimun yamna'u min fi'li ma la yahsun, kwamba subra ni tabia njema, tabia nzuri ambazo zinazuia kufanya mambo yasiyokuwa mema. Na tukisema kwamba zinazuia mambo ambayo yasiyokuwa mema, ina maana mema katika uzani wa sheria. Na pamesemwa vile vile kwamba subra ni tahammulul balwa min ghairi shakwa, ni kuweza kuyabeba matatizo, kuweza kuyabeba mashaka, mabalaa pasi na kulalama, kwa sababu unayabeba hayo ibadatan, katika hali ya ibada, kwa mimi nabeba haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subra ni jambo kubwa. Allah amethibitisha maia yake hasa lisabirin, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo na wenye kusubiri. Subra, kusubiri ala taa anil ma'siyah wa ala aqdari llahi almu'lima, kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi haitaki kukaa na kudumu katika wema, nafsi haitaki kukaa katika na kudumu katika haki, nafsi inaita katika maasiya. Kuisubirisha nafsi isiingie katika maasi, kuisubirisha nafsi kubakia katika utiifu, na kuisubirisha nafsi kwenye matatizo na mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjaribu nayo mja. Katika hizi engo tatu, kuisubirisha katika kumtii Allah, kuikandamiza nafsi katika hilo, kutokuitii nafsi na kuizuia isiingie katika maharamisho, katika mambo ya kumwasi yeye Allah jalla fi'ala. Kadhalika kusubiri wakati wa misiba, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao unapowapata wao msiba husema sisi ni wa Allah na hakika kwa Allah sisi ni wenye kurejea. Jambo la subra wanawachuoni wamelizungumza kwa maneno makunjufu sana, na kuna maneno ambayo ni mafupi tu lakini yaliyokuwa na faida kubwa sana. Nikizungumza mafupi, si mafupi kihivyo, lakini yamejengwa katika dalili za hadithi na Qur'an kama alivyoyaweka al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika Riyadhus Salihin min kalami sayyidil mursalin sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam an-Nawawi Allah amrehemu. Mwenye kutaka kujua subra ilivyozungumzwa kwa kiasi chake, basi arudi katika Riyadhus Salihin, katika mlango wa subra. Na subra kadhalika wanawachuoni wamejalia kwamba ina arkani, ina nguzo, wakazita arkanu sabri wa hiya thalathatun, nguzo za kusubiri nazo ni tatu, ambazo ni zile tulizoziashiria zile: habsu nafsi ani tasakhut bil maqduri, kuzuia nafsi isikasirike kwenye yale yaliyokadiriwa. Wa habsu lisani ani shakwa, na kuzuia ulimi usilalame. Wa habsu aljawarihi an fi'li ma yughdhibu ay yughdhibu rabbah. Hebu angalia vitu hivi: habsu nafsi ani tasakhut bil maqdur, kuizuia nafsi isikasirike kwenye yaliyokadiriwa. Wa habsu lisani ani shakwa, kuizuia nafsi, kuzuia ulimi usilalame. Wa habsu aljawarihi an fi'li ma yughdhibu rabba subhanahu, na kuzuia viungo visifanye yale ambayo yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabiru la yatasakhatu albala walau fi nafsihi wa qalbihi, bal nafsuhu sabiratun muhtasiba wa in lam yakun radiyan walakinahu aidan ghairu sakhitin. Mtu anaitwa na subra, yule ana subra bwana ni yule ambaye la yatasakhatu albala, hakasirikii mitihani, mie tu kila siku wapi, walau fi nafsihi wa qalbihi, hata kwamba jambo limo ndani ya nafsi yake na moyoni mwake. Bal nafsuhu sabiratun muhtasiba, sabiratun muhtasibatun, bali nafsi yake ni yenye kusubiri na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam yakun radiyan, hata kwamba hakuridhia lile ambalo limempata. Nani ambaye anaridhia? Sema mwanangu bora afya kwa sababu anaumwa, lakini nataka afya kwa sababu mimi nafanya subra. Haiko hivyo. Wa in lam yakun radiyan walakinahu aidan ghairu sakhitin, lakini vile vile yeye si mwenye kukasirika. As-sabiru yumsiku lisanahu ani shakwa, mwenye subira ni yule ambaye anauzuia ulimi wake usilalame. Fala yaqulu limadha ana au limadha yuf'alu bi hakadha, hasemi mbona mimi tu, kwa nini anafanywa haya kwangu? Alaysa fi dunya ghairi, kwani hakuna duniani mwingine zaidi yangu mimi? Mbona sisi tumezaliwa kadha, lakini ni mimi tu. Mwenye subra yumsiku lisanahu an hadhihi alkalam an shakwa, anauzuia ulimi wake na maneno haya, anauzuia ulimi wake na malalamiko. Wasabiru yahfadhu jawarihahu an fi'li ma yughdhibu Allah ay yughdhibu rabba. Mwenye subra ni yule anayehifadhi viungo vyake na kufanya vitu ambavyo vinamkasirisha Allah, kalatmi alkhudud wa shaqqi aljuyub wa halqi ash-shu'ur wa da'wa bid'awa aljahiliya, kama vile kupiga makofi kwenye mashavu wakati wa misiba, kuchana nguo, kunyoa nywele na kuita miito ya kijahilia. Ya duniyahu ya abatahu, ewe dunia yangu, ewe baba yangu, na mfano wake, mimi nitakuwa mkiwa wa nani? Wa inma yaqulu kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina mata waladuhu Ibrahimu. As-sabir wakati wa mitihani anasema yale ambayo aliyosema Mtume wakati alipokufa mwanawe Ibrahim, innal qalba la yahzunu wa innal ayna la tadma'u Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, kwamba moyo unahuzunika wallahi, na jicho linamwaga machozi, lakini hatusemi isipokuwa yale ambayo yanayomridhisha Mola wetu. Na hapo katika subra kadhalik yatakana namna ya kusubiri, mtu asubiri katika sunna. Ndio hivi sasa namna Mtume alivyosubiri wakati wa mitihani. Nimepatwa na msiba mimi, nasubirije kwenye mtihani? Nimeondokewa na mpenzi wangu, baba yangu, mama yangu, mwanangu, mwanandoa mwenziwe, mume au mke. Lazima sunna hii iwe ndio inatoa mwongozo, na ndio maana tukaambiwa kuisubirisha nafsi katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiangalia maana ya sunna, halafu tutaje mfano katika hili, tuangalie salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walivyoisubirisha nafsi zao katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Halafu tuje tuyaangalie yale ambayo ni sababu inayomfanya mtu aweze kuwa na subra juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa katika wakati wa fitna. Na wakati wa fitna ni wakati ambao sisi tunaishi huu, akhiru zamani. Tunapohitaja sunna, maana ya sunna yametofautiana maelezo ya wanawachuoni wa Kiislamu juu ya neno sunna, na tofauti hii imekuja bihasabi majali istikhdamiha, kwa sababu ya sehemu wa matumizi ya neno sunna inatumiwa kwenye kitu gani. Wakiangalia watu wa hadithi wanavyolitumia neno sunna ni tofauti na wanavyolitumia watu wa usuli, na wakatazama watu wa usuli wanavyolitumia neno sunna ni tofauti na wanavyolitumia watu wa fiqh. Tofauti. Inda almuhaddithin fasunnatu kullu ma uthira an an-nabi sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au siratin au sifatin khalqiyatin au khulqiyya, sawa'un akana dhalika qabla al-bi'thati am ba'daha. Sunna kwa watu wa hadithi ni kila kile ambacho kimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kauli aliyosema au kitendo alichofanya au kilichosemwa au kufanywa mbele yake, au kasikia kwamba kimesemwa au kimefanywa na Mtume akanyamaza kimya, au akamsifia aliyesema au aliyefanya, au kinazungumzwa kuhusu wasifu wa Mtume kimaumbile, kadhalika na kitabia yake, tabia aliyokuwa nazo, maumbile ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Inda almuhaddithin kulluha sunnatun, watu wa hadithi zote hizo ni sawa, ni sunna. Sawaun akana dhalika qabla alb'ithati am ba'daha. Haya yanayozungumzwa kuhusu wasifu wa Mtume sallama, kauli zake, vitendo vyake, mwenendo wake, tabia zake, maumbile yake, ikiwa ni kabla ya kupewa utume au baada yake. Hiyo ni maana ya sunna kwa wao. Kadhalika tukiwatazama ulama usul alfiqhi, kwao sunna hiya almasdar athani litashri', ni chanzo cha pili cha kuweka sheria. Kwenye sheria kuna Qur'an, kuna sunna, na kwao ikitajwa sunna yuqsadu biha alhadithu an-nabawi, panakusudiwa alhadithu an-nabawiyya, hadithi za Mtume sallama, min haythu annahu huwa al-aslu athani litashri' al-ahkam, katika ule upande kwamba sunna ni msingi wa pili katika kuweka sheria. Na kadhalik vile vile wao wakiizungumza sunna watu usul wanaizungumza kwa maana alhukmu at-taklifiyu almandubu ghairu alfardhi, ni zile hukumu ambazo Anazolazimishwa nazo mwenye akili aliye Muislamu aliyefikia baligh, au zinazopendezeshwa kwake, lakini sio kuwa za faradhi. Alhukmu at-taklifi almandubu ghairu alfardhi, yani zenye kupendezeshwa ama zimelazimishwa lakini sio lazima ya uwajibu, wakasema ni sunna. Hiyo sunna tu, na maana sio fardhi, ni katika alhukmu taklifi, kwa sababu hukmu taklifia ziko tano: alwajibu walmandubu walmakruhu walmuharram na mubah. Na wengine wakasema mubaha si hukmu, kwa sababu hakuna katika kuifanya kwake kupelekea thawab wala kupelekea iqab katika kuiacha, lakini wasila min wasaili hadha wa hadha, ni njia ya kuiendea hili na hili, kwa sababu alwasailu la ahkamu almaqasid, kama wanavyosema wenyewe watu wa usuli, njia zote zina hukumu ya kile chenye kukusudiwa. Kwa hiyo ikiwa kulala ni mubah, lakini alala kwa lipi? Alala namna gani? Kwa hiyo hiyo ni maana ya sunna kwa wanawachuoni wa usul. Sawa. Kadhalika inda fuqaha, sunna madalla alayhi shar'u min ghairi iftirad wala wujub au ma yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Hii ni maarufu mashhur. Madalla alayhi shar'u min ghairi iftirad wala wujub. Watu wa fiqh wanasema sunna ni kile ambacho sheria imekionyeshea, imekiashiria, imekijulisha pasi na kusema kwamba ni faradhi wala ni wajibu. Ina maana hiyo itakuwa ni sunna, kile ambacho kinapelekea kupata thawabu yule atakayeifanya kwa kutekeleza, au kitapelekea kuadhibiwa kwa yule ambaye amekiacha kitu hicho. Lakini bado wanachuoni wakahitaja sunna ina maana nyingine pana zaidi. Inapotajwa sunna inda ulamai al-aqida, sunna kwa wanawachuoni wa itikadi, kwao sunna, au tunaposoma vitabu vya aqida, tunapoisoma sunna na tukasema hii ni itikadi ya ahli sunna, panakusudiwa nini? Ma hiya sunna? Hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallama fi usuli ddini, hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam fi usuli ddin, mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika misingi ya dini. Ad-dinu lahu arkan wal usul wal furu'. Na tunasema vigawanyo hivi katika namna ya kuiendea dini na kuitekeleza, sio katika namna ya kusema sisi tunachukua hizi hatuchukui hizi. Ukimsikia mtu anazungumza hivyo, huyo ni mtu wa bid'a. Miongoni mwa hao ni matablighi. Utasikia wenyewe wanasema haya masail na haya fadhail, kwa hiyo sisi hatushughulikii masail. Haya dawa gani ni kugawa mambo kwamba sisi yetu ni haya tu, sisi tuzungumza haya, hatuzungumzi haya. Nini mnachokimbia? Tukizungumza haya tutawagawanya watu. Na huyo aliyagawa hayo akawa anazungumzia yote, je, hakuwagawa watu? Yeye aliwaunga watu kwenye hayo. Kwa hiyo njia yenu tayari ni njia isiyokuwa ya sawa. Nadhani mnanielewa nikizungumza hivi. Fadhila tu, fadhila tu, fadhila tu. Lakini huyo anayezungumzia fadhila hajui namna ya msingi wa ile fadhila ataipataje ikiwa hakujua ule msingi wa lile jambo wenyewe. Huwezi kuzungumzia fadhila za udhu wakati udhu hujui. Huwezi kuzungumzia fadhila za sala wakati sala huijui. Huwezi kuzungumzia fadhila za uchaji wakati uchaji hujui. Na hao unawaelewesha hawezi kuziendea fadhila bila ya kujua msingi wake. Na katika haya yana mfano mwingi sana, msingi sana, yana mfano mkubwa sana. Sasa hii ni maana hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallam fi usuli ddin, ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika misingi ya dini. Wama kana alayhi min alilmi walamali walhuda, na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa juu ya msingi huo Katika elimu, namna ya kujifunza yeye na anavyowafunza watu, na namna ya kufanyia kazi yale aliyojifunza, na namna ya muongozo wa kuwaongoza watu. Wama shara'ahu au aqarrahu muqabilu albid'i walmuhdathati fi ddin, na yale Mtume aliyoyaikia sheria au kuyathibitisha katika kukabiliana na yale ambayo yamezushwa au yamezuka kwenye dini. Kwa sababu yalitokezea mambo na Mtume akakataza, akasema ile hapana. Waqad tutlaqu sunna aidan bimaana ad-din kullu, inaweza kaelezwa sunna kwamba sunna ndiyo dini yote. Alislamu sunnatu wa sunnatu hiya alislam, Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu, kama qala ulamauna, kama walivyosema wanawachuoni wote, wa minhum al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Islamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu, na ndiyo maana maudhui imekuja kuisubirisha nafsi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi katika dini. Kwa tukishaijua nini maana ya sunna sasa, na tukiangalia ile maana ya subra, hebu sasa tuangalie mifano an-namadhuj ama an-namdhuja, ile mifano iliyokuja katika kuona watu namna gani wanavyozisubirisha wenzetu walivyokuwa wanazisubirisha nafsi zao katika sunna. Mimi nitakutaja mfano katika hili wa hadithi sahih ambayo imekuja katika hilo, hadithi ya Anas ibn Malik al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an ummihi, kadhalika na Allah amridhie mama yake Ummu Sulaim radiyallahu anha. Anas radiyallahu ta'ala anhu asema mata ibnu li Abi Talha, alikufa mtoto wa kiume wa Abu Talha min Ummi Sulaim, ambaye mtoto huyo Abu Talha alimpata kwa Ummu Sulaim ambaye ni mke wake, alikuja kumwoa baada ya babake Anas. Alipokufa mwanawe, faqalat li ahliha la tuhadithu Aba Talha bibnihi hatta akuna ana uhadithuhu. Mtoto kafa, anawaambia msimhadithie Abu Talha kuhusu mwanawe kwamba amekufa mpaka mimi niwe ndio mwanzo nitakayemsimulia, nitakayemzungumzia hili. Qala fajaa faqarrabat ilayhi ashaan faakala wa shariba faqala thumma tasanna'at lahu ahsana ma kana tasanna'u qabla dhalik fawaqa'a biha falamma ra'at annahu qad shabi'a wa asaba minha qalat ya Aba Talha ara'aita law anna qauman a'aru 'ariyatahum ahla baytin fatalabu 'ariyatahum alahum an yamna'uhum. Anas asimulia kuhusu mama yake, asema baada ya kuzungumza maneno yale, alikuja Abu Talha, alirudi nyumbani. Alipokuja akamkaribisha na kumwekea chakula chake cha jioni, akala akanywa. Kisha Ummu Sulaim tasannaat lahu ahsana ma kana tasanna'u qabla dhalik, akajipamba kujiremba uzuri zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya au kuliko vile ambavyo alikuwa anafanya kabla yake. Abu Talha akastarehe na ahli wake mpaka alipoona Umu Talha kwamba mumewe ametosheka, akamwambia, ewe Abu Talha, hebu nipe habari, lau kwamba kuna watu wameazima chombo chao kuwaazima watu wa nyumba fulani, halafu wenyewe wakaja wakakitaka, waliowazimwa wana haki ya kukizuia kitu hicho wasiwape? Qala la, akamwambia hapana. Qalat Akasema fahtasib ibnak, taraji malipo ya mtoto wako. Qala faghadiba, asema Anas kwamba Abu Talha alivyoambiwa na mkewe na haya yaliyotokezea alighadhibika. Waqala, akamwambia taraktini hatta talattakhtu thumma akhbartini biibni, hivi unaniacha mimi mpaka najipakaza, najichafua, halafu unaniambia mimi, unanipa habari kuhusu mwanangu, yani mpaka nafanya yote haya. Fantalaqa hatta ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu bima kan, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talha akampa habari yaliyotokezea baina yeye na ahli wake na mtoto wao. Fa akhbarahu bima kan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Allah akubarikini katika ule uliopita katika usiku wenu. Qal Anas akasema fahamalat Ummu Sulaim, akachukua ujauzito, kabeba ujauzito. Qala fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safari wa hiya ma'ahu, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ata almadinata min safarin la yatruquha turuqan fadanau min almadinati fadarabaha almakhadh fahtabasa alayha Abu Talha وانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يقول أبو طلحة إنك تعلم يا رب أنه يعجبني أن أخرج مع رسولك إذا خرج وأدخل معه إذا دخل وقد احتبست بما ترى. Anas asema baada ya mama yake kupata ujauzito, ikawa mtume wa Allah anapotoka kwenda safari yoyote, basi ilikuwa Ummu Sulaim yuko pamoja na mtume, na alikuwa mtume sallama anaporudi Madina kutoka safari yoyote habishi hodi nyumbani mwake usiku. Mara moja walikaribia mji wa Madina, Ummu Sulaim akapatwa na uchungu, sawa. Ina maana Abu Talha akawa hawezi kuondoka mtume alipoondoka, itabidi amsubirie mkewe. Mtume akaondoka akaenda zake. Abu Talha akamwambia Allah, e Allah, hakika wewe unajua ya Rabbi, hakika mimi kinachonifurahisha nitoke anapotoka mtume pamoja nami, na niingie anapoingia, naingie mtume aingie pamoja nami, maana niingie anapoingia yeye, lakini mimi nimezuiliwa hapa kama unavyoona, wakad uhtubistu kama tara. Baada ya kuzungumza maneno haya, na wanaochuoni wanayataja haya ni katika karamatul awliya, makarama ya waja wema, wapenzi wa Allah. Kuyazungumza maneno haya tu, Ummu Sulaim akamwambia Abu Talha, ya Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajid, sihisi tena kile nilichokuwa nakihisi, yani sisi tena uchungu, maumivu, sisi tena. Intaliq fantalaqna, ondoka tuondoke. Wakaondoka zao, sasa ondoka sisi. Qala wadarabaha almakhadhu hina qadima fawaladat ghulaman, hadithi maarufu. Lakini uchungu ulija kumpata wakati walipofika Madina, akazaa kijana wa kiume. Faqalat li ummi, Anas asema mama yangu alinambia, ya Anas, la yurdhi'uhu ahadun hatta taghduwa bihi ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, huyu mtoto huyu asimnyonyeshe mtu yoyote mpaka utoke naye asubuhi umpeleke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma asbaha ihtamaltuhu fantalaqtu bihi ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, asubuhi ilipopambazuka nikambeba na kumchukua mpaka Mtume wa Allah. Qala fasadaftuhu wa ma'ahu misama falamma raani qala la'alla Ummu Sulaim waladat qala qultu na'am fawada'a almisama qala waji'tu bihi fawada'tuhu fi hujrihi ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعجوة من عجوة المدينة فلاكها Fihi hatta dhabat thumma qadhafaha fi sabiyin faja'ala as-sabiyyu yatalammadhuha qala faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam unzuru ila hubbi al-ansari tamra qala famasaha wajhahu wa sammahu Abdallah. Hadithi kama ilivyoeleza na Anas kwamba alitoka naye kaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipomuona yule mtoto akanambia, huenda Muslim kwamba amejifungua. Nikamwambia ndiyo. Mtume akamweka pajani kwake, nikamweka pajani kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagizia tende ajwa katika ajwa ya Madina, sababu ajwa iko sehemu nyingi, lakini ajwatul Madina ambayo mtu akila kila siku punje saba hapa tuna sumu kila siku. Lakini so ile mtu kenda umra au hija kakupa vipunje saba ukaona ndio tayari hivyo kila siku, sawa? 7 mara 30 mara 12 mara zote. Kwa hiyo mimi nikampa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiweka kinywani mwake mpaka ilivyoyayuka, kisha akasugua katika fizi ya yule mtoto, akawa anafyonza mtoto mchanga ile tende aliyowekewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anatuambia, hebu waangalieni maansari na mapenzi yao kwenye tende. Mtume akamfuta uso wake, akamwita jina Abdullah, akamwita Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwita mtoto yule kwa jina la Abdullah. Hadithi hii tunajifunza vitu vingi, enyi Waislamu, enyi dada zangu wa Kiislamu, nyingi faida zake zinafika 50, nazo ni kwa ufupi. Lau kama mtu ataandika faida zinazopatikana katika hadithi hii au habari hii ya Ummu Sulaim ya kufiwa na mwanawe na kuzaliwa kwa mwanawe na subra yake alivyoisubirisha nafsi yake katika sunna. Huu ni mfano katika mifano, lakini katika faida za haraka haraka, lengo kwanza linalopatikana la masahaba kuwapeleka watoto wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hawajala chochote, ili kiwe kitu cha mwanzo kinachoingia katika kinywa chao watoto wao ni mate ya Mtume sallam. Lengo ni kupata baraka, lengo ni kwa ajili ya baraka. Hii haitakuwa ni sunna ya kila mtu kufanya namna hiyo kwa mtoto wake, kwa sababu hatukuliona hilo kwamba ilikuwa ni tabia ya masahaba, akizaliwa mtoto wampeleka kwa Abu Bakar au Umar au Uthman am Ali am la. Lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kupata baraka, kiwe kitu cha mwanzo kinachoingia katika kinywa na tumbo la mtoto mchanga ni mate ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii inakuwa ni kutaka baraka katika mabaki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam awalan. Lakini pili, vile vile kwamba yafaa kumwita mtoto jina siku aliyozaliwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwita Abdallah siku ile ile aliyozaliwa, na sunna kadhalika ni siku ya saba atakapochinjiwa, yani akafanyiwa aqiqa. Kwa hiyo kubwa tunajifunza quwwatu sabri Ummu Sulaim, quwwatu sabri Ummu Sulaim radhiyallahu anha, subra yake iliyokuwa kubwa katika msiba, kadhalika katika kujilazimisha hali ya kuwa ni mjamzito kutoka na Mtume na kurudi naye katika safari zake. Lengo ni kujifunza muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutaka kuwa naye Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hali zake zote. Mtume akiwa Madina, yuko nje ya Madina, yale anayoyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena yeye na mume wake Abu Talha radhiyallahu ta'ala anhuma, raza Allah ziwe juu yao. Haya ni katika faida miongoni mwa faida nyingi ambazo zinatajwa katika hadithi hii. Naam.